Shule moja ndani ya kaunti ya Kiambu. Kutoka siku ya leo vile tumezindua hapa, tunajenga ECDE centers. We are building an ECDE center. Sijasema darasa, wazazi, sikusema classroom, nimesema tunajenga center. Kuna watu wenye hawajaelewa ile kitu yenye tutafanya hapa, lakini after 5 months watu wataona ile kitu na itakuwa inaendelea kwa kaunti mzima. Tunajenga darasa moja pande hii tunaita PP1, tunajenga pande hii ingine PP2. Hapo katikati tumeweka ofisi, kando hii tumeweka ablution block ama mahali kuna choo nzuri za watoto na za walimu. Pande hii ingine, pande hii ya right tumeweka play center na station ambapo watoto vile mnaonanga wanaenda kule, wanaenda na ile swings, wako na tunnel, wako na slide, sand pit tunaweka hapo. Huyo mtoto akiwa hapo anajua amefika kwa ECD center yake. Fanya kwa kila shule ndani ya kaunti ya Kiambu. Leo vile mnaona leo tumezindua hapa. Leo hii kuzindua, tumezindua ECD center moja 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 moja, ECD center 40. Hatungeweza kutembea kwenye shule 40 mara moja, lakini tumesema wacha tukuje kwenye hii shule ya Kasarini ambayo iko karibu hapa na sisi, lakini hiyo jembe imeingia pale, imeingia kwa shule zingine 40 saa hii, na sisi tayari kandarasi tumeshapatiana. Hatusemi tunaenda kupatiana, tumemaliza mambo ya vitabu, tumemaliza mambo ya makaratasi, tumemaliza mambo ya pesa, tumemaliza mambo ya contractors. Hawa watu wote wanajua kesho wanafaa kuingia kazi. Monday on 21st tunaanza procurement ya another 90 ECD centers. Target yetu ni kwamba tukifikia Disemba hii tumefanya a total of 130 ECD centers. Kila ECD center tumeipatia maximum budget ya 3.5 million na pesa tuko nazo. I want to announce ya kwamba hatusemi hii kitu ati tunaenda kukopa pesa, ati nimesema nimeanzisha alafu niende kutafuta loan. Pesa niko naye kwenye account, jameni, na nataka wana Kiambu sasa muanze kufurahia hii kaunti yetu. Ukiambiwa wewe ni mwana Kiambu, anza kusikia vizuri. Tafuta mahali ile kujidai yako, ile pride yako ya kuwa mwana Kiambu ilienda zamani, rudisha. Nilisema tunakuja kufanya Kiambu, making Kiambu great again. We are now on the road to make it great again.